Naam, mwingine anasema salamu alaikum, anasema niko na swali. Sema nina swali ndio Kiswahili eh? So niko na swali. Niko na swali maana yake wewe upo pale na swali hili hapa. Mko wawili pamoja. Swali hilo hapo na wewe uko pale. Yaani kama vile wewe na Ali, niko na Ali. Kwa hivyo sio niko na swali, sema nina swali. Samahani, lakini ndo tunarekebisha lugha yetu isije kapotea. Anasema swali lake sasa, je, inafaa kuendelea kufunga suna baada ya katikati ya mwezi wa Shabani? Jawabu, kauli sahihi ni kwamba naam, kwa sababu hadithi iliyokataza ni hadithi ambayo kwamba ina mpokezi dhaifu, si dhaifu sana kama anavyosema Sheikh Said Karnubi, asema si dhaifu sana, lakini amepokeka, yuko peke yake katika riwaya hiyo, na riwaya hiyo inagongana na riwaya ya Saida Aisha kwamba Mtume akifunga sana katika mwezi wa Shabani bila kuweka mipaka ya saumu ya Mtume ilikuwa namna gani. Kwa hivyo maulama wanaona inafaa, na kwa hakika kuna riwaya nyingine mpaka ile nini maana yake kuunganisha kule. Kwa hivyo inafaa kufunga, lakini mtu mwenyewe ajitizame tu, iko akijiona kwamba atadhoofika na wakati wa Ramadhani, basi bora astop katika kipindi ambacho kwamba kitampa nguvu kufunga Ramadhani. Lakini si haramu, si vibaya. Hadithi ile haikuthibiti, nimesahau alikuwa ni Ala bin Abdurrahman. Naam, yuko kuna katika sanadi yake kuna Ala bin Abdurrahman kama nakumbuka vizuri, nafikiri ndiye huyo huyo. Kwa hivyo huyu si mpokezi sahihi sana. Kwa hivyo hadithi hiyo si muhimu kwamba mwisho iwe katikati ya mwezi. Hapana, unaweza kufunga. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa hikam.